Jamani, Shem. Sasa samahani, hebu tusimame hapa njia tu.
Umetoka wapi kwanza?
Sikiliza Shem, hatuwezi kukubali. Wewe umeondoka nyumbani na sisi hatujajua ulikoelekea. Yaani hivi ni kama bahati nilivyokuona.
Hapana, mimi naenda nyumbani.
Shem, ulikuwa unaelekea wapi? Kwani umechoka na nini shemeji?
Hapana, nataka kwenda nyumbani kweli.
Unataka kwenda nyumbani?
Eh.
Shida nini shemeji yangu?
Nimemiss Kenya.
Sasa usingetoroka nyumbani.
Basi ndio hivyo.
Sasa wewe kilichokupelekea kutoroka, kwani asubuhi tumeongea vibaya?
Hapana, tujaongea.
Mbona hata bro ameongea vizuri kabisa.
Ah, ndio, lakini sijapenda. Yaani mnajua shida yake na shida kumwambia twende tukasalimiane, hataki.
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 Aise, sasa mimi naomba kwa heshima yangu.
Kwanza wewe umenipataje? Maana mimi sikuwa nimekwambia.
Kwa heshima yangu. Kwa heshima yangu ninaomba turudi nyumbani.
Ai, shemu hapana, wacha tu niende.
Naomba turudi nyumbani kwa sababu kwanza umeacha watoto na wale watoto ni wadogo, especially Jarini anaumwa.
Eh, kweli lakini nimemwambia twende na
Kwani wewe ukubeba miezi 9 ulibeba mitatu?
nibeba 9.
Sasa kama ulibeba 9 shemeji, turudi tu nyumbani.
Hapana shemeji yangu.
Hapana shemeji, mimi nadhani tu nimekuja ni
Watoto wangu wako salama, bora wako na baba yake. Naenda wiki moja basi shemu na nirudi.
Hapana, hapana. Yaani hilo jambo sisi hatutaliruhusu kabisa.
Kweli kabisa yani.
Yani kiutamaduni tu umekosea.
Sasa nifanyaje?
Mi naomba tu yani wewe kwa usalama kabisa tu no, turudi nyumbani.
Hapana.
Tunaomba urudi nyumbani.
Yaani sioni kweli. Ah ah. Acha tu tuende.
Jamani ni kazi kwa sababu ninajaribu kumbembeleza, najaribu kuongea naye kwamba ikiwezekana basi arudi home. Na isitoshe sasa hivi magari ya Nairobi huwezi kuyapata.
Tapata siku.
Sasa yani mpaka Arusha shemeji.
Eh, nitalala.
Sasa utafika usiku sana na inaonekana hata pocket money huna, au umeshapata shemeji mwingine tumuite.
Hapana.
Labda utuambie kweli kwamba kwa sababu gani unawahi?
Sijapata shemeji mwingine na sijafikiri.
Sasa hebu imagine na hili jua, lakini tunakutafuta wewe.
Poleni. Lakini mnielewe.
Shemeji, ungerudi tu.
Nitakuja.
Tutaenda kulikalia kikao hilo jambo na litaisha.
Bora kama nitarudi, kama atakubali twende.
Sawa, hamna shida. Jamani amekubali, tunarudi nyumbani. Huu ni upuzi.
Yes, ndugu zangu kama mnavyoona niko hapa panaitwa Mbezi. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, Prophet Daniel Mwanisenga amekuwepo hapa Dar es Salaam kama unavyoona. Hapo nyuma yangu utaona hiyo ndio stendi ya Magufuli Mbezi. Tumekuja hapa, hebu sema kidogo mtumishi wa Mungu tu, ametuchosha, ametukimbiza sana kumtafuta shemeji yako.
Ya, jamani leo tulikuwa na mjadala mmoja nadhani alfajiri kwamba tulikuwa tunajaribu kuulizana mwisho wa mwaka huu tunavukaje, lakini tukawa tunaongelea pia habari ya Kenya na tuna mwenzetu hapa ambaye yeye kwao ni Kenya.
Ya. Ya. Ndio. Ya. Ya.
Sasa jambo ambalo lilotokea ni kwamba yeye akawa tayari anasema amemiss Kenya.
Amemiss Kenya na anapanga nguo anakimbia.
So na sisi na anapanga nguo na anakimbia. So na sisi tukawa tunamtafuta.
Ya.
Ameondoka toka asubuhi. Utaona bag hizi hapa.
Ya. Naona bagi iko hapa.
Tumemkamata. Hizi hapa bag. Umeona sasa shemeji, kiukweli tumekutafuta. Na tujajua kwa nini ulikuwa unakimbia.
Hebu mshikie mic.
Kwani asubuhi kuna jambo tumeongea baya?
Hapana, hamna jambo ila nimemiss Kenya kweli.
Sasa kwa kanuni na taratibu na utamaduni wa Tanzania, if kama umeolewa Tanzania alafu bila mume wako kukuruhusu kwenda kwenu, kikwetu sisi Tanzania unakuwa umetukosea. Kwa sababu saa hii si baba, si mama, si shemeji zako wengine, wifi zako, kila mtu ana haha.
Ya.
Yaani hivi kuna simu zinaingia hapa na mbaya zaidi umetutelekezea watoto.
Alafu kitu kingine ametelekeza watoto, na kitu kingine ni kwamba hajakuwa mwenyeji sana Dar es Salaam.
Ndo hicho.
Mbezi hajui, Ubungo hajui. Yeye anasema naondoka. Na mimi nikafikiria ni masiala ujue.
Naondoka kabisa.
Nilifikiria ni masiala. Ina maana ni kusema usingechukua simu wewe kumpigia kwa simu yako asingepokea.
Kumpigia asingepokea.
Hebu atujibu hapa, hebu jibu watu kwa kamera hapo.
Yeah.
Unakimbia Tanzania juu ya nini?
Mimi nimemiss Kenya sana. Maana kila time ninapokuambia nataka kwenda, twende wote, hutaki kunielewa. Nikaamua mimi nitoroke tu.
Sasa unatoroka, ukifika nyumbani utaenda kuambia nini?
Nasema Nimewamiss. Nimemiss mamangu, nimemiss kila mtu yani.
Sasa sio busara, sio busara.
Kamanda, wewe unaona hiyo ni busara kweli anachokizungumza hiki?
Sasa mi nadhani wacha tutoke, tutaenda kuongelea mengi nyumbani, kwa sababu hii ni kesi.
Ah, hii ni kesi kwa sababu huwezi waacha watoto.
Hii ni kesi.
Unajua sasa hivi tuko kwenye mapambano, alafu unaniachia watoto.
Huwezi acha watoto
Tungekuwa tumeagree hiyo ni sawa.
O jamani, tumeona mimi mwenyewe nilikuwa naelekea Morogoro kuendelea na huduma, lakini inabidi nisitishe ratiba. Mtu ameondoka na ni mtu mzima, lakini sasa tungemwacha, ila sasa hii ni Tanzania, haijui.
Kuanza kumtafuta haijui
Ni sawa na sisi tuje Nairobi, wengine bado hatuwezi kupajua na mitaa yake. So
unaenda nyumbani, unaenda Nairobi.
unaenda nyumbani, unaenda Nairobi, unaenda Nairobi ndio kuna babako na mamako.
Nairobi. Ah, nikifika huko kwanza lazima ufike Nairobi.
Ukishaolewa, Biblia inasema nini? Yaani mtu ataacha wazazi wake, atamwacha baba na mama, aambatane na mume wake.
Tamwacha baba na mama, taambatana na mumewe. Sasa wewe kwa nini unaenda kuwapatana na mamako?
Maana nimemiss, nilikuwa nikimbia wiki moja na nirudi.
Na unaonaje mama, tumtumie nauli aje Tanzania?
Ah, itakuwa poa.
Aje, we usiende. Basi geuza nani mabegi twende.
Kwa kweli.
La.
Sawa ndugu zangu.
Kamenoga haka.